Ya uongozi na management ya Akiba Commercial Bank, napenda kuwapongeza wanawake wote katika kusherehekea siku ya wanawake duniani. Kama mlivyosikia, kauli mbiu ya mwaka huu inaendelea kusisitiza kuwepo kwa usawa na uwezeshwaji kwa wanawake. Naomba niseme kuwa Benki ya Akiba ni mojawapo ya taasisi ambayo imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwa uwepo wa usawa wa kijinsia katika taasisi yetu kwa ngazi zote.
Mimi ni mteja wa benki ya Akiba na sisi kama taasisi tunapata mahitaji yetu kibenki katika benki ya Akiba. Tumekuwa na benki hii kwa muda mrefu, takriban miaka 15. Kupitia benki hii tumeweza kukuza na kupanua shule yetu kwa kiasi kikubwa sana kwa kutumia mikopo yenye masharti nafuu. Kwa kweli benki hii inatoa fursa sawa kwa jinsia zote, na mimi kama mwanamke nimeweza kufaidika sana na benki hii katika safari yangu ya ujasiriamali. Napenda kutoa rai na hamasa kwa Watanzania wenzangu, hususani akina mama wajiunge na Akiba Commercial Bank kwa mahitaji yao na kwa ajili ya kupata huduma bora zinazokidhi mahitaji ya wajasiriamali wa ngazi zote, yani kuanzia wa chini, wa kati na hata makampuni na taasisi kubwa.
Kuishukuru benki yangu ya Akiba kwa kuniwezesha kunipa nafasi na kutoa mchango wangu kama mwanamke katika nafasi hii ya juu hapa tawi la Ubungo Plaza. Napenda kuchukua fursa hii pia kuwapongeza wanawake wote na wasichana katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani. Sisi wanawake ni nguzo muhimu katika jamii na natoa rai kuwa tusimame katika nafasi zetu na pia tusisite kuonyesha uwezo tulionao katika kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosisitiza kuwepo kwa usawa na uwezeshwaji wa wanawake na wasichana katika nyanja mbalimbali.
Tunao uwakilishi mzuri wa wanawake katika ngazi ya bodi ya wakurugenzi, management pamoja na sehemu nyinginezo. Wanawake wamepewa nafasi katika taasisi yetu. Napenda kuwakaribisha Watanzania wote katika benki ya Akiba ili waweze kunufaika na huduma mbalimbali kwa ajili ya maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Akiba Commercial Bank, benki kwa maendeleo.